Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alaliyu alqawiyu almatin la yaghrab anhu sam'ihi akala alanayin wala yakhfa ala basrihi harakatihi aljanayin dallat alkibriyau khabairu salatin وقد عندما دفعه قيد الشياطين قضى قضاء كما تشاء على الحاطئين وسبخ اختياره لما اختار الماء والطين ففرقوا من أهل الشمال وفرقوا من أهل اليمين أحده حمد الشاكرين وأسأل معنونة الصابرين وأصلى على خاتم النبيين وعلى أبي بكر أول التابع له على الدين وعلى عمر القوي الأمين وعلى عثمان زوج ابناته ونعيم القرين وعلى علي بحر العلوم الأزائه البطانين. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, tumerudi katika mada zetu baada ya vipindi vingi ambavyo tumevitoa katika harakati mbalimbali za kuchangia ujenzi na mambo mengine, lakini sasa tumemaliza, tunarudi katika mada zetu ambazo tunawafahamisha watu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi watu wajue yale ambayo yanawasibu kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuna tiba ambazo zipo kisahihi, lakini vile vile kuna utatuzi wa jambo lako. Unaweza kupata jambo ukatafakur na kutadabbur, ukafikiria sana sana katika maisha. Nimehangaika mimi, nimetafuta kisomo hichi, nimefanya hivi, lakini mbona bado hili tatizo halijaondoka? Inawezekana unaweza kulala usiku ukaota ndoto, ndoto ile ahzanat kalbaka, ikakuhuzunisha moyo wako, lakini ikawa hujapata mfasiri wa ndoto ile wa kukupa bishara, ambayo bishara ile kama Allah alivyosema, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watu wema au watu ambao Mungu anaweza kuwapa bishara katika dunia na akhera. Akakuletea Allah bishara, umepata mtoto, bishara umepata mali, bishara umefanikiwa kazini, bishara umeota labda umepata pesa nyingi sana, bishara umefanikiwa labda umechaguliwa katika kazi mbalimbali. Zote ni bishara. Lakumul bushra ni bishara ambayo inatakiwa awepo mtu ambaye nasihun, mtu anatoa nasaha au muabbir au wako kutafsiria lile jambo ambalo umeliota katika njia ya usingizi. Kwa hiyo leo nakwenda katika mada yangu mimi, mada hii ya ndoto, nakwenda kueleza kwamba hii ni ndoto mbaya. Tahadhar sana kama umeiota, basi hii ni ndoto mbaya, ndoto mbaya ambayo itakupelekea kupata mitihani mikubwa katika uhai wako wa maisha. Nakwenda kueleza ndoto mbaya kwa ufupi kabisa. Hii ni ndoto mbaya, basi tahadhar, ndoto hii unapoiota inaweza ikakuletea mitihani mikubwa katika dunia. Tunajua kuna ndoto ambazo unaziota zinakuwa nzuri, lakini hii sio nzuri, hii ni ndoto mbaya. Isikilize, ni ndoto ya aina gani? Anasema inna ulama al-ardhi, maulama ambao walikuwa katika ardhi, lahu yuhriku fiha al-ama yadullu ala ru'ya wa fi halamati ala man yarji'u al-jabal ziyarataha. Wamesema muotaji wa ndoto hii au anayeota ndoto hii mara nyingi sana amejiwa na ziara ya alama. Ziara ya alama manake amejiwa na ishara au amejiwa na alama ambayo innal khaila fi hayatihi, katika uhai wa maisha yake, wala fi dini, katika dini yake, wala fi rizqihi, wala katika riziki zake, fahuwa min ikbati almudhaafu ilayhi, ataweza kupata almudhaafu, manake atapata zile ziki ambazo zitamuunganisha katika maisha yake. Yani muotaji wa ndoto hii katika maisha yake anapata zile dhiki za aina mbalimbali. Mimman izzi, hata kama alikuwa ni izzi alaihi, yarju ila auli hayatihi, atapata uhai uliokuwa mbaya kabisa katika maisha, atapata ziki kubwa kabisa katika maisha.
Lianna Allah taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa kulla insani, amemuumba kila mwanadamu, wazaamu bidhallati, akamnufaisha katika uhai wake, akachagua riziki ya kumpa, fahadhihi batil min ubrat alayhi, lakini mja huyu kuna zile riziki ambazo zitakuwa moja kwa moja zinataka zimfike yeye, lakini wallahi alazim biqadari llah, kwa kudra ya Allah hapo hatuna mkono, lakini anasema maliku lahu saharati nabat, kuna watu watakuwa wanaziba ile mianya ya yeye asifanikiwe. Nieleweka vizuri? Kuna vitu vitajitokeza kwake katika ndoto. Anaweza kupata mali ndotoni, anaweza kupata kheri ndotoni, lakini kuna vitu vinaweza kukata ile neema katika maisha isimfikie yeye. Walhadaratin, ile kukuhudhuria, yani vile vitu kuhudhuria kwake itakuwa ni shida kabisa. Yani kuna vitu itakuwa ni shida kwake kuvikamata katika maisha na ni vitu vya gheli. Wa idha lam yakun fihi nabati, kama alikuwa ni mlimaji, nabati al-ardhi, ni mkulima, au alikuwa wa maul azmi, au alikuwa ni mtu labda anajishughulisha katika kutafuta utafutaji wake wa riksi za aina mbalimbali, fahuwa min sahibi. Wa idha lam yakun fihi illa qataa liannahu min yastabihu Allahu ta'ala, basi ajue kuna watu ambao hawataki ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa imfikie yeye, kwa wanatumia nyinyi, wala qad asma'a aljabal alqaidun, wanatumia njia za kumfanya yule mtu kumfunga katika njia za kishirikina au njia ya kichawi. Wasaqatu alladhi fara fi suhuriha, wanachoamua ni kumtizama, kumurika, ili mradi wamfunge huyu mtu asiweze kupata kile ambacho kimekuwa baraka kwake. Kwa mfano, anasema mfano mmoja mkubwa akatoa sehe, anasema sakatu alayhi swara, wanaweza kutumia aswara, tunaita sawarihi sahar, kutumia kombora la kichawi. Kwa mfano, labda wewe unaota usiku vizuri, labda unaota ndoto nzuri, basi wallahi alazim, baadaye hafla tu unakuja kujiona wewe, anakuja mtu usiku anakupiga chale. Hafla unakuja kujiona usiku wewe, yale mambo mazuri huyaoti tena, yamefungwa. Na mtu mbaya akitaka kuingia kwako au katika familia yako, unakuwa unawaona kwamba wanakuja usingizini, unawaona, lakini yule mtu anakuwa sarata alayhi hubumati suqutiha, anaamua kukufunga ule mwili, anauchanja na uchora ndani ya ndoto. Unaona mtu anakuchorachora usingizini, anakupiga chale na kumurika, huoni vitu tena vilivyokuwa vizuri, unaanza kuota majini na uchawi. Asema huyu ni mtu ambaye maisha yake yana neema, lakini neema inakwenda kutoka kwa sababu ya hizi swara sumutiha, yale maswara watasawari'i sihri, yale makombora ya kichawi ambayo anayochomwa katika mwili wake. Wa batil kama ghabra alayhi min kitabihi wal jabal, na wakati mwingine anaweza kuandikwa alama hasa katika usingizi wake akachorwa, yani kalala usiku, lakini kitabatu alayhi akachorwa, kuna herufi. Hizi herufi zina namna fulani, mimi nazijua mpaka nizione. Yani mtu mwotaji unaweza kulala usiku ukaona umechorwa, kuna herufi tunaita aksamu kitabati sihria, ni herufi ambazo wanatumia wachawi kumchora mtu, na kila herufi ina maana yake, kwamba akichora herufi fulani basi mtu huyo anafungwa kwa jambo fulani. Kuna wale wajawazito, kuna mjamzito mmoja alichorwa kwenye mguu, lakini kalala usingizini. Alikuja ofisini kwangu hapa, ananiambia shekhe, nimehangaika dahari mashariki na magharibi kwenda kwa watu na mashehe mbalimbali wajue hii alama niliyochorwa ndani ya usingizi ni alama ya aina gani. Najihisi mimi nimechorwa hii usingizini, nimelala, ni mjamzito na miezi 5, lakini amechorwa usingizini, kuna herufi qalqu lilwafau wa turi lwabau wasakana bihi sharahu. Hayo ni maneno ambayo alitamka mchawi kwenye tumbo lake, amemtamkia usingizini. Na ukitamka maneno hayo, hapa nimeyatamka, kuna mtu tayari kashapandisha. Hilo ni neno ambalo mchawi kama umechorwa usingizini, hapo ulipo ukiangalia klipu hii, kama ulichorwa usingizini utaanguka. Sitaki niyataje yote kwa sababu ni maneno ambayo kafirun, ni ya kukufuru, ambayo mchawi alimchora yule mama. Nikamwambia hebu njoo nioneshe hiyo alama. Nikaiangalia nikagundua ni haya maneno ambayo kwamba amefungwa yule asiweze kuzaa. Kwa hiyo mimba ile haikui, yani mtoto katika tumbo kablokiwa, hawezi kukua vizuri. Subhanallah, amekwenda katika ultrasound, ameangalia kwamba mtoto hakui, kumbe kuna alama ile Inatakiwa ifutwe, amechorwa ndani ya usingizi. Subhanallah. Nikamwambia kaa, kuna dua nikamsomea, inapatikana katika kitabu cha At-Tawasimi Nisaiyu cha Imamu Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Kitafute kitabu kinaitwa Tawasimi Nisaiyu. Hichi kinadili sana dua za wanawake ambao waliofungwa sana uchawi. Yani vitabu hivi havipo sasa hivi, vipo vichache. Yani ukimwona mwanamke amefungwa uchawi hasa wa ndoa, ujauzito, kubeba mimba, anasomewa sana Tawasimi Nisaiyu. Nikamsomea ile dua, nikamwambia nenda kalale. Utalala kwa muda wa siku 3, katika siku tatu ya siku ya 4 alama itafutika, kwa sababu aliyekuchora alama ni mchawi, na mimi nimemfungua, nimetoa alama na kusomea dua hii, ukilala itafutika wenyewe. Wale mpaka alisema atafute wale watu wanaotoa tatuu wale ili aifute, manake ikifika kipindi inamurika, anakuwa anaumwa sana, anakuwa hawezi hata kuinuka. Kumbe ile thawari hii tunazungumza dhara dhumumi inafanya kazi, lakini amepewa katika njia ya ndoto. Kwa hiyo kuna alama ambazo unaweza kupewa ndani ya ndoto ikaja kuwa shida, lakini lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema hapa wa khairu ma saqatta bihi, hizi zile khairi hataki uzipate. Wartaqa ala jabalin wa sarab min dhimmat alayhi ma'ihin wa kana ala namiha, lakini katika usingizi wake mtu huyu dhimmata alayhi sakati wasarabe, kuna vile vinywaji ambavyo atakuwa analetewa. Katika vinywaji kuna vinywaji vingi hutengeneza watu wachawi, wanakuja kukunywesha ndani ya usingizi. Zile gilasi unazopewa, juisi unazopewa, maji unayopewa usiku unywe katika usingizi wako ni madhara, kwa sababu zote anasema shekhe ni sukuti wa saqitu alayhi ad-dururi ila sharabi min fa'ila, ni masala ambayo wanatengeneza kwa sababu ya kukuharibia katika mambo gani? Fasaqa alqalbi, jambo la kwanza moyo wako unavunjwa vunjwa, yani moyo unavunjwa, unavurugwa. Wanasema vijana katika usingizi unafanya nini? Unavurugwa. Jambo la kwanza. Wanafiu wa malan biqadar, na hata kwenye mipango ya pesa upate kwa kukuduria, yani pesa kwako iwe shida. Hasa mimi wewe nishakuchora usingizini, nishakulisha maji usingizini, nishakukwangia usingizini, utakuwa bin nifaam ilaiha, moyo wako unavurugwa. Wa malan, na mali biqadari, uweze kupata kadari kidogo. Wa masharaba ilaiha, na kile unacholishwa ndani ya usingizi kinakuwa ni kitu kibaya. Wa in kana tajiran, na ikiwa wewe ni tajiri, hapa wanazungumzia mpaka matajiri, ikiwa wewe una mali au Mungu amekupa kasman min Allahi, amekupa kidogo katika pesa, atifaa amrun wa rabi'un wa sa'lati suudi fihi, mali yako itaweza kupotea. Yani hata ukipata vijumba vyako viwili ni mali Mungu amekupa, lakini vijumba vile vitakuwa tena mtihani, kila siku vitapigwa vita. Sawa, mara wapangaji hawaingii, mara wapangaji wanatoka, mara nyumba unatamani uiuze. Akikaa mpangaji kwenye nyumba ile, mara anaona majoka, anaona sema mimi nahama nyumba ile haikaliki. Na wewe mwenyewe usingizini unaota ndoto zisizokuwa mbaya kabisa. Tifau lahu min amri wa rabbi sali min ghairi tabi wal uqbatin uqubati, unaishi katika maisha ya tabu, uqbatun min uqubati, unapata adhabu, wa shiddatin, na shida. Fa in habita minhu naja, wewe siye mtu wa kufanikiwa. Habita bihi naja, umekuwa ni mtu wa dhiki kwa sababu usingizi wako ni mitihani. Khabita alayhi naja, hupate kufanikiwa. Wa insata alayhi, na hata kama unafanikiwa, tuseme umepata hicho kidogo ambacho Mungu alikupa, labda kicho kiduka chako, labda angalau cha kupata hiyo chakula, qataa riqabe, basi watakuja wale wachawi maatabu wasuhuri allati hauli alashjari, watakuja pale katika njia yoyote, iwe njia ya kukwanga, iwe njia ya uchawi, katika njia mbalimbali. Walmakani alayhi suuri rafa'ahu, na yale maeneo ambayo umeyapata basi wanayaharibu katika njia mbalimbali. Wa kullu hubitu san'atin min tulu'i yadullu ala hammin fanadhala lahu, na kila ukiamka asubuhi wewe ukiota ndoto hizi, sababu unaamka asubuhi unakwenda nuzuli alayhi sakat kutafuta ile riksi, basi ile riksi huwezi kuipata katika njia yoyote, kwa sababu tayari ushakuwa mfungwa katika masala haya ya usingizi. Kwa hiyo ndio maana nikasema ndoto hii sio ndoto nzuri kwa muotaji, ni ndoto mbaya kabisa, inaleta bishara mbaya kabisa. Wa qatlun alayhi yahmilu mawdhunatin rajamin sahamin au yuqattalu alayhi, na kuna vita katika ndoto utaviota. Unaweza kuota usingizini wamekuua ndani ya ndoto, umepigwa risasi. Unaota usingizi ndani ya ndoto kuna ng'ombe kakufukuza kakugonga ukafa kabisa. Unaota ndani ya ndoto labda unaona watu wanazika maiti, kumbe ni wewe. Subhanallah. Unaweza kuona ndani ya ndoto Sawa, eh? Kuna watu wamekufa zamani, unazungumza nao wewe. Yote ni masala ambayo anasema shekhe, min khafa fakhaffa alayhi, hizi ni hofu unatiwa na wale wabaya wako. Fa in raa annahu wayatawalla ila amraini wayumakkinuhu, hizi ni amri ambazo unakuletea usingizini waweze kukumiliki na kukuharibia maisha. Hebu niambie wewe, kwa ndoto hizi hujawahi kuota? Hapo ulipo wewe uko Marekani, hujawahi kuota ndoto hizi? Hapo ulipo wewe uko Canada, uko Australia, uko Uswizi, uko Oman, uko Qatar, uko Dubai, hujawahi kuota ndoto hizi? Alaika an tasabba alayhi, anasema shekhe, ni wajibu wako an yurdha ila istiqbalati Allah, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, bimalikin, kwa uwezo wake, man bihu an tastaqbala habarin sakama alayhi safar. Wewe una safari ndefu, wewe una jambo kubwa, wewe una mtihani mzito, unataka mtihani ule, kaa katika safari yako aliyakuwa unatakiwa ujitatue mapema katika hali mbalimbali. Fa innahu ayata alayhi, kama unaacha hilo jambo, walhazni lahu udhbatin, ukasema mimi haya mambo nayaota sasa, mimi niache tu. Anasema shekhe, yusallama min jaali, iko siku wewe mwenyewe utajisalimisha kwa mtu ambaye aliyekuwa ana ujuzi akakutatulia matatizo, sababu matatizo haya hutoweza kuyabeba katika uhai wako wa maisha, kwa sababu ni khufyatun, yanakuja katika njia ya kujificha wakati wewe umelala usingizini. Mchana umekwenda kazini, umechoka, unataka upumzike, ndo yanaanza mandoto haya, mandoto makali kabisa, ambayo mandoto haya yatasababishwa katika maisha yako kuwa kuna dhillati alayhi. Wa akala lahmin, akasema shekhe, na unakula nyama usingizini vile vile. Fa in yakul lahmi madhurutun wa maqnuzin, unakula nyama zilizokuwa zinanuka, maknuza alayhi sakati, nyama ambazo zimekatwa katwa, zimekatwa kwa viwembe, nyama ambazo zinanuka kabisa, unaletewa ndani ya usingizi ule. Matbuatin au mashbuatin, nyama zile hujui zinatokea wapi, amezitengeneza nani, zinatoka kwa nani, lakini wewe unaona unakula tu manyama, unaleshwa nyama, mara nyama ya kima, mara nyama ya binadamu, mara nyama ya ng'ombe, mara nyama ya nyumbu, mara nyama ya nyoka. Wewe ni mtu wa kula tu. Fa innahu rajulun umari wa mur'ata alayhi, basi wewe asuquti ala jarami sahir, basi munadhiru sahir, sihri zinateremshwa ndani ya mwili wako katika njia ya spidi, njia ya ajabu. Umelala unakula unakula. Kuna mtu mmoja anasema mimi nikilala usingizini huwa ninakula mpaka tumbo linavimba. Nikamwambia ndiyo, ni mat'amu sihriya, ni vyakula vya kichawi ambavyo unalishwa katika maisha yako. Vyakula hivyo vinakuharibia maisha, vinakuharibia tumbo, na unaweza kupata mitihani ya aina mbalimbali. Wa amma yamta'u layaini wal udhbati yasbiru ala yaktubu alayhi alhala, na wakati mwingine yatakallamu alayhi alhala mudhaifun, unaweza kuwa umelala usiku lakini kuna mtu akawa anakuita kwa jina lako, yatakallamu alayhi, kwa jina lako, mtu yule humuoni. Unaona tu kuna mtu anakuita usingizini kwa jina lako, lakini mtu yule humuoni, aidha kwenye dirisha au chumbani kwako wakati umelala, au kitandani kwako au nyumbani kwako. Unaweza kwenda ukumbini usiku ukaona kuna mtu anakufata na hali ya kuwa wewe umeamka, labda umeota ndoto zile, si umeenda nazo, umeota mandoto mabaya yale, mara unapigana hafla ukaamka usingizini ukasema ngoja nende sitting room mnaita, nende ukumbini, si tunaita nende ukumbini kidogo angalau nikapumue nywe na maji. Ukahisi yale mazingira uliyoyaota kama kuna mtu nyuma anakufata, yani kama kakusimamia kwenye ile ndoto. Kuna watu wamelala usiku wanasimamiwa na majini kwenye ndoto, yani pale kitandani pale ukilala. Ndio maana Mtume anasema tusome dua kabla ya kulala, kwa sababu anasema shetani anatumia muwanya ule wa watu waliokuwa hawajasoma dua kuingia katika miili yao wakaleta zile ndoto au wachawi. Hasa kama mchawi anakusimamia katika maisha yako usiku ukilala, anaweza akaja akaingia katika mwili wako akakuchukua akakupeleka katika maeneo ambayo subhanallah, maeneo yale ikaja kuwa kwako ni dhiki. Kwa hiyo ni ndoto hizi sio nzuri. Lakini namalizia, wa in adhiman yasabba ma lahu rusau nnasi wa adhamahum, lakini vile vile kama ulikuwa una adhmi nnas, watu walikuwa wanakuadhimisha wanakupenda, sawa, kama unafanya kazi, mabosi wako walikuwa wakikupenda sana, sawa, labda kazini unapendwa, nyumba ulienda kufanya kazi, labda kama uko Qatar, uko Omani, sawa, uko Saudia, uko wapi, lakini mabosi walikuwa wakikupenda sana, mashallah, wanasema then wallah nuhibbu la, wanakusifia. Lakini ukaanza kuota zile ndoto hizi, kumbe zile ndoto zimekuja adhama nas alayhi, kukukata, kukumaliza wale watu wakuchukie. Ukianza kuota hizi na mabosi wako Wanaanza kukubadilikia sasa. Chapati leo sio nzuri, hujafua nguo vizuri, umepika chakula vizuri, mara maadamu anakasirika, mara maadamu aseme unamchukua si mumeo. Yani kuna sababu ambazo si za kawaida ambazo wewe zinakuja pale, kumbe ndani ya ndoto zako kuna vitu vinasimama kama uadui, vinasababisha maisha yako ya kawaida ukiamka upate dhiki. Maadhama nasa alayhi, watu wanakuchukia, wa amtanahum, na kukutenga, yani utatengwa. Mtoto mtu wa baba mwenye nyumba anakutenga, mkeo anakutenga, mume anakutenga, watoto wako uliozaa wewe mwenyewe wanakutenga, kwa sababu tayari ushachafuliwa mwili wako. Qaimatan alayhi, umechanganya. Wasukutu anhu dhallati halihi iraha dafi'atun khaita, umetiwa kinyesi. Anasema khait, tunafahamu alghaitu, masuala ya kinyesi, yani mwili wako kama uliopakwa kinyesi wenye harufu sawa, harufu ile mbaya, kila anayekuona anakuona wewe mbaya na una harufu mbaya. Kumbe ndoto hizi zimesababisha wewe kuweza kupata madhara haya ambayo nimekueleza. Wa hayati banatiha qaiman mukhtalafi jamia, na watoto wako wote watakuwa wakihitilafiana. Yani kama una watoto watakuwa wanagombana gombana hivi, hawaelewani, au kama kwenye familia yenu itakuwa wao wanaelewana lakini wewe huelewani nao, yani wewe unaonekana mbaya kabisa. Wadarsa alayki rajul amamatun udhbati dhahabiha, na kila unapokwenda dhahabat ila asabahum, labda unakwenda mfano kwenye harusi, labda kuna harusi kwenu, au kuna labda kuna jambo zuri, anasema husnul dhanni hasan, yani kuna jambo zuri, lakini jambo zuri lile sawa, umekusanyika pale, watu wote wanasema wanaongea, wewe unataka uongee, watoto wasema wewe ataongea nini tena? Hakuna, tushamaliza jamani, hana cha kuongea, wewe mwenyewe maskini fukara, matatizo, hatutaki hata kumsikia anaongea nini eh? Huko zako Qatar, huko Saudia, unasema jamii nachangia, huko nyumbani kuna harusi, unaambia wewe hata usipochangia hatukutaki sisi. Yani kuna nuksi hapa, nazungumzia mkosi katika maisha unaingia kupitia ndoto hizi. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi jalla waala, na kuomba ndugu yangu ambaye unafuatilia channel hii, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe Buda, iwe huna dini, iwe Yahudi, iwe Mnasara, hizi ndoto zina bishara mbaya, au hii ndoto ina bishara mbaya, huenda ukapata madhila makubwa ambayo yamekufunga watu wabaya. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yatika min as-sar'i. Lakini sasa utajitibu vipi katika hali hii? Nishaota ndoto hizi shekhe, mimi na bado nateseka, nafanya nini? Kuna dua maalum ambayo unaweza ukafanyiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-sultani ba'i wa fathu. Inaitwa as-sultani wa ba'i wa fathu. Hii sultani wa ba'i wa fathu ni dua ambayo inayosoma saa 8 ya usiku. Utasomewa dua hii saa 8 ya usiku kwa muda wa siku 7 mfululizo. Ina maana msomaji wa dua hii anatakiwa achukue jina lako, aandike jina lako maeneo maalum, atie nia kutumia buhuri maalum, kabuhu sayara zinaitwa. Kabuhu sayara ni buhuri maalum, na kila siku akiamka lazima aandike vikaratasi vile katika jina lako mara 125 na isome dua maalum. Dua maalum hiyo kabuhun wa shiddatil auni, hiyo ni dua maalum ambayo anasoma mtu kama huyu, hata kama yuko mbali anaombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zinapita zile adhkari namirati almaadhkura, kuna dua zinapita zile, lakini vile vile atasomewa dua ya Suratul An'am, takuja kuionyesha katika klipu ijayo. Kuna dua maalum katika Suratul An'am, hii sura tukufu kubwa adhim, wallahi alazim, kuna dua mle katika Suratul An'am, ile ni tiba. Suratul An'am ni tiba, inasoma dua ile saa 8 ya usiku, hali ya kuwa dua ile na buhuri maalum anaombewa yule mtu. Hata sasa wakati ule kalala, pengine labda yuko nchi za Ulaya, pengine mchana, na wallahi lazim dua hii ikisomwa, msomaji anatakiwa azime taa, yani iwe kiza kabisa chumbani. Nakupeni siri dua hii, wallahi lazim, inasomwa dua hii, taa zinakuja kuwaka wenye, kuna mwangaza, yani msomaji mpaka ahakikishe kuna mwangaza unakuja, kwa sababu nuratil anwari, kuna nuru katika anwari ya Mwenyezi Mungu. Itasoma dua ile kubwa, itakuja nuru pale. Ikija ile nuru tu basi insha Allah, mimi siku zote nikisoma dua ile nuru inakuja. Hakuna hata siku moja niliyosoma dua ile nikazima taa huo mwangaza usije, na mwangaza ule ni bishara kwamba takabbala Allah, Mungu ametukubalia dua, na unafanya dua ile kumwomba Allah subhanahu. Kwa inshallah dua hii ipo, na wallahi lazim ukitoka kule kwa yule muotaji ambaye amefanywa ubaya. Ndugu zangu, inshallah sisi tunapatikana Tanzania, maeneo ya Dar es Salaam, kuna maeneo yanaitwa Mkuranga Pwani au tunaita Vikindu.
We panda gari kama unatokea maeneo yote, panda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala, chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu, ambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba. Lakini wewe ambaye utakufanyiwa dua hizi uko katika miji mbalimbali, basi nitafute katika namba yangu ya WhatsApp, namba Sheikh, nimekuona, naomba na mimi Sheikh inshallah nifanyiwe kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniwezesha niweze kufanyiwa, maana nina matatizo na niko mbali. Ukiwa mbali na kusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio mbali mikoani, sote tunasema sio mbali Pemba, sio mbali Zanzibar. We kama uko Zanzibar panda boti, kama uko mikoani nifate, sawa eh? Nazungumzia mbali, mtu yuko Uingereza, yuko Qatar, yuko Swizi, yuko Holland, yuko wapi, akitoka huko mpaka akafika huko karibu milioni 5, usafiri tu karibu milioni 3, makazi yake 5 million anatuma, subhanallah, anatumia. Kwa hiyo huyu kuondoa ile dhima, kuondoa ile gharama, tunamwambia basi wewe changia sadaka yako kadhaa, tukufanyie dua, dua inafika kokote. Kwa hiyo mtu kama yule anatoa sadaka yake, anafanyiwa dua kwa uwezo wa Allah. Wewe ambaye upo Tanzania, kwa sababu watu wanaambia simu shekhe, mikoani sisi vipi? Naambia nyinyi watu wa mikoani njooni Dar es Salaam mje mpate tiba. Wewe panda basi, tukipanda basi asubuhi saa 7 uko kwangu hapa biidhnillahi jalla waala. Kwa inshallah wale watu wa nje utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.